Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy Mjeshi, Harmonize, Mtumbadi, Bakhresa, Tembo. Na sasa hivi bwana, kitu ambacho kinaendelea, Harmonize ni kama vile anajaribu kuwafunza namna watu wanavyotakiwa kuyaendesha mapenzi. Harmonize anajaribu kutoa somo kwa vijana ambao wanataka aidha kuwarudisha maex wao ambao walitengana lakini bado wanawapenda. So funzo hilo jamani mchukue kutoka kwa Konde Boy. Ameweza kupost hapa video kwenye akaunti yake ya Instagram, na comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Yuko katika mazingira pale nyumbani akiwa ndani kwake pale, na hapo unaweza kuona hayo ni mandinga amepakiwa. Mandinga kama yote, ambapo zipo gari hapo kama tano hivi, gari nne za Harmonize mbili, lakini vile vile za Kajala Masanja mbili. Unaona bwana. Alafu Harmonize kitu ambacho anajaribu kukifanya ni kuonesha watu jinsi ambavyo anachokiimba pia kina uhalisia, kwamba ukitazama jaribu kumuona Harmonize anavyomwaga mandinga na sio wewe unatoa kilaki alafu bado unaomba change, au sio? So comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Tuangalie jamani hapo kwanza video alafu tusome comment za watu. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba hawa ndo wanajua maana mapenzi sasa. Anasema sio kama hawa wengine wanaigiza tu. Huyu mwingine akaja akasema oho, Konde wa Frida. Anasema huyo okay. Kwa sababu kwamba kuna wale waliosema yamerudi yadi. Haya, leteni maelezo hapa kamili. Kuna watu waliosema kwamba haya magari ya Harmonize Konde Boy Mjeshi ni fake na yamerudi yadi. So hapa anasema kwamba hebu leteni maelezo kamili. Sasa kwamba dream life, huyu hapa anaonekana anapenda sana maisha kama ya Harmonize. Siku moja paki mandinga naye hivyo ndani kwake, siku moja fly hivyo ndani kwake, awe na nyumba kali kama hiyo, awe na magari makali kama hayo, awe na mtoto mzuri kama Kajala Frida, maisha safi. Anasema ndo maisha yake ya ndoto. Kwa sababu kwamba ukisubiri anguko la huyu jamaa unaweza pata kiharusi. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Sasa huyo mwingine akaja akasema huyu jamaa mbishi sana, alafu mpambanaji. Huyu akasema kabisa yani. Kwa sababu kwamba usikute wazazi wake wanalala kitanda cha kamba, alafu amemnunulia Kajala gari. Huyu akaja akasema sio kweli. Sasa kwamba wewe acha makasiriko, kwa sababu kwamba kwani uone anachowafanyia wazazi wake? We vipi? Huyu mwingine akaja akasema kwanza hiyo simu iliyodondosha mimi ningeshtuka mpaka figo. Mwingine akasema kwamba walai nimecheka, watu mko makini, umenifanya nirudi kuangalia video mara ya pili. Kwa sababu kwamba baby, kuna mchongo nasikilizia. Kina Harmonize washagatoka hizo anga za baby, kuna mchongo nasikilizia. Mwingine akaja akasema kwamba wenye wivu wajinyonge. Kwa sababu kwamba naomba wa Makonde wapewe ulinzi tafadhali. Kwa sababu kwamba huyu ndiye mwamba wenye imara. Huyu ndo mwamba wenye imara. Sasa kwamba kama nimeona simu pale chini jamani. Huyu akaja akasema kaifate. Kwa sababu kwamba Rolls Royce ya Mondi moja ananunua magari hayo yote na kuongeza magari mengine kama sita, jumla 10.
Kwa sababu kwamba tajiri kama tajiri. Kwa sababu kwamba comment gani zaidi ya kusema enjoy Makonde? Kuna comment gani zaidi ya kusema enjoy Makonde? Kwa sababu kwamba mbona kama Harmonize akiwa na Kajala Masanja anakuwa very handsome. Huyu akaja akasema kwamba wakomesha Harmonize. Kwa sababu kwamba yani hiyo simu ilivyodondoka ningekuwa ni mimi du. Kwa sababu kwamba da nikisema mtaniona mwehu, kwani bawa anaropiga Konde ni sawa na la John Master. Sasa kwamba niko na Briano ananiuliza habari za Kajala, unapunguza utamu, kumbe ulikuwa unaimba ila roho yako inakuuma maskini da. Kwa sababu kwamba mimi nikisema mimi nitaonekana sijui nani, kwani bao la Harmonize ni sawa na okay, huyu hapa naona amerudia comment. Kwa sababu kwamba wacha tu, anasema kwamba wacha acha liwalingishie jamani, wakati anashinda na njaa hamkuwepo. Kwa sababu kwamba mwenye roho mbaya na husida na midomo michafu atakuja sasa hivi hapa na kuanza kutukana. Kwa sababu kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Harmonize please now, hakikisha usimwache Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba agodai mabebe. Mwingine akaja akasema mwana kadondosha 13 Pro Max alafu hawezi wala hawazi wala nini. Kwa sababu kwamba ndo yale maisha nayoendea baadaye niishi hivi karibuni. Kwa sababu kwamba Juma Lokole anamuona amuoe sasa, maana anatusumbua sana wanaume. Mwingine akaja akasema kwamba sasa nyie endeleeni kubweka kama mbwa, hata ningekuwa mimi Kajala Masanja lazima ningerudi kwa mwamba. Mwingine akaja akasema kwamba ukiachana na hayo magari, mimi ni muuza kuku pia ni fundi renji. Hapo mwingine akaja akasema Konde Boy muhuni huyu, da kakake Juma Lokole. Kwa sababu kwamba una magari mangapi nyumbani? Huyu mwingine akaja kwamba okay, una magari mengi hivi alafu nyumba ya kupanga. Kwa sababu kwamba hakuna mwanamke yoyote anaweza kukataa mtu anayemuonesha upendo manzee. Anasema kwamba tukiacha unafiki jamaa anapenda bwana. Huyu akaja akasema kwamba mganga wa Kajala Masanja ana wa moto, ndio maana dogo alikuwa anamlilia kila siku. Mwingine akaja akasema da brother Harmonize umetuchongea kinoma, yani kwa watoto wa kike sisi masela, yani hawataki kabisa kusikiliza, tukikosa wanasema wanataka range kama ya Kajala Masanja ndo tusamehewe. Kwa sababu kwamba karo kama niuma kidogo, lakini kwenye simu kudondoka wacha kuzuga. Karo kameuma kidogo bwana, lakini kwenye simu kudondoka wacha kuzuga. Okay. Kwa sababu kwamba anasemaje ili narozwaza Kajala akimzalia huyu bwege atachora tatu mpaka kwenye nywele, pumbavu kabisa. Sijui amemfanya nini jamaa, anatukana kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Konde kama Konde, Baharesa jeshi kohoko noma, bosi kama bosi. Weka komenti yako hapo chini sita pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.